Mwanamume mmoja aliyejulikana kwa jina la Dulla, mkazi wa Tabata Matumbi jijini Dar, anadaiwa kumuua mkewe Aisha Abdallah mwenye umri wa miaka 34, naye mkazi wa Dar Tabata Matumbi. Dulla alisemekana kumpa Aisha kipigo cha hatari wakati wakiwa kwenye baa ya Matumbi Tabata jijini Dar, kisha kutokomea kusikojulikana ambapo hadi sasa anasakwa na polisi. Ilidaiwa kwamba kipigo hicho ndicho kilichomsababishia umauti Aisha. Habari zilizopatikana katika eneo la tukio zilieneza kuwa tukio hilo lililoacha mshtuko na mshangao wa aina yake lilijiri Novemba 14 majira ya saa 4 usiku kwenye baa hiyo. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo walisema hivi, wawili hao walikuwa katika baa hiyo ambayo ipo jirani na maeneo wanayoishi, ambapo kama kawaida yao walikuwa wakipooza makoo yao baada ya mizunguko ya siku nzima ya kimaisha katika jiji la Dar. Kwa mujibu wa jirani wa Aisha anayeishi kwenye nyumba zinazofuatana, alijitambulisha kwa jina la Mama Azizi, ambaye yeye ni mfanyabiashara katika barabara ya Matumbi na alikuwa na Aisha kabla ya kukutwa na tukio hilo. Ulikuwa ni muda wa usiku, nilikuwa nimekaa na Aisha sehemu yangu ya biashara ya chips. Nakumbuka Aisha aliniuliza kama nimemuona Dulla. Mimi nikamwambia Dulla sijamuona. Akaniambia ngoja akae pale kwenye sehemu yangu ya biashara. Wakati tukiwa pale tukiendelea kupiga story, mara akapita Dulla. Aisha akamuona na kumwambia mbona unanipita wakati nilikuambia kwamba niko hapa? Dulla akaitikia akamwambia Aisha waende juu, akimaanisha waelekee baa. Kwa hiyo kilichoendelea kule mimi sikijui hadi alipokuja mpangaji mwenzetu na kuniambia Dulla akampiga Aisha mateke ya tumbo na kifuani hadi amezimia. Ilibidi nitoke pale kwenye biashara yangu nikaelekea uko baa. Kule baa nikamkuta Aisha amelala chini. Ndipo tukawa tunampepea wote kwa pamoja na wahudumu wa baa hiyo. Tulihangaika sana kumnusuru Aisha na umauti. Ndipo Dulla akapotea pale katika mazingira ya kutatanisha, kwani hakuna aliyejua alikoelekea. Tukaendelea kumpepea Aisha, maana sisi tulijua amezimia. Tukamwagiza mwenzetu mmoja, tukamwambia akalete maji ya baridi. Baada ya kuleta maji, tukamwagia kwenye miguu na kumkandakanda mikononi, lakini maskini Aisha hakuamka. Ndipo ikatubidi tukachukue bajaji, kisha tukambeba na kumpakia humo. Tukapitia kituo cha polisi cha Tabata ambako tulipewa PF3 na kufungua jalada la kesi, kisha tukaelekea hospitali ya Amana. Lakini tulipofika Amana, daktari alimpima Aisha, akawa anambonyeza maeneo ya kifuani na akatuambia kuwa ameshafariki dunia. Kiukweli sikuamini kabisa, lakini ndivyo ilivyo. Tuliporudi Tabata Matumbi, tukaambiwa Dulla alishapotea kusikojulikana, hivyo anasakwa na polisi kwa tuhuma za mauaji ya Aisha. Lakini tuliendelea mbele zaidi na tukazungumza na mdogo wa marehemu Aisha, alijitambulisha kwa jina la Yusufu Abdalla, ambaye alisema kuwa aliyefanya tukio hilo wao kama familia hawakuwa wakimtambua kwa kuwa hakuwahi kwenda kwao kujitambulisha, isipokuwa walikuwa wakisikia tu kuwa Aisha ana mume jijini Dar. Mimi ninaishi Morogoro. Nilipigiwa simu kuambiwa dada yangu amefariki dunia. Ikabidi nije. Nilipofika Dar, kwa mujibu wa hawa aliyokuwa nao Aisha, alikuwa ni huyo bwana ambaye wao wanamtambua kama mume wake. Niliambiwa walikuwa baa, na pale baa walishazoeleka kama watu wanaopenda kutaniana. Ndio maana hata siku hiyo ya tukio inasemekana walianza kwa kutaniana kama kawaida yao. Kila mtu alishangaa kwani hakujua nini kimewatokea, lakini Dulla ilisemekana alimsukuma Aisha akadondoka na kuanza kumkanyaga-kanyaga maeneo ya kifuani, na baada ya kufikishwa hospitali akawa tayari ameshafariki dunia. Katika hatua nyingine, alipotafutwa kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Ilala ACP Salum Hamdun ili kuthibitisha tukio hilo, simu yake iliita bila kupokelewa, na alipotumia ujumbe mfupi wa maneno pia hakujibu. Mwili wa marehemu Aisha ambaye hajaacha mtoto ulisafirishwa kuelekea Mbalizi jijini Mbeya kwa mazishi, huku Dulla akiendelea kusakwa na polisi kwa tuhuma za mauaji. Naye mmoja wa wataalamu wa saikolojia alitoa tahadhari kwa wapenzi wanaokwenda baa kwa kuwa makini linapokuja suala la ugomvi, kwani kila mmoja anakuwa na kilevi kichwani, hivyo jambo baya linaweza kuwatokea. Taarifa hii imesomwa nami Felista Masae na imeandaliwa na Neema Adrian.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.